Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kamati ya amani nchini inayoongozwa na viongozi wa dini zote wamepiga marufuku misikiti au makanisa kutumika kufanya kampeni kwa mgombea yeyote wa chama cha siasa hapa nchini. Wametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam wakati wakizungumza na waandishi wa habari, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Sheikh Alhadi Musa Salum amesema kwa kufanya hivyo inawezekana ikawa chanzo cha kuvuruga amani ya nchi. Amesema kama kila kiongozi wa dini ataamua kufanya hivyo, amani ya nchi tunaweza kuivuruga. Hivyo amewataka viongozi wa dini kushirikiana katika kupinga kutumia nyumba za ibada kunadi sera zao.
Hivi kunahatarisha amani ya nchi yetu, kwa sababu ukianza hivyo na mwingine atafanya, na mwingine atafanya, na mwingine atafanya, tutakuwa tumepora zile nafasi ambazo ni za wanasiasa, tumepora majukwaa ya wanasiasa.
Viongozi wa dini hatupaswi kutumia nyumba za ibada kwa ajili ya namna yoyote ile isipokuwa kuelekeza watu kutenda haki, na sisi ndio tunatakiwa tuisimamie hiyo haki kwa kuhakikisha kwamba tunatoa mafundisho yanayoleta ustawi wa nchi yetu ya Tanzania.
Hata kama kiongozi unakuwa upande fulani wa chama fulani, platform ile ya pale haifai kutumika kuonyesha ushabiki wako.